Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Leo nitakufundisha jinsi ambavyo zaka ni shahidi. Mahali ambapo pana agano la mauti, zaka inashuhudia. Kwa ndio maana nikaandika zaka ni shahidi anayeshuhudia kimadhabahu. Shahidi anayeshuhudia. Kwa andika zaka ni shahidi anayeshuhudia kimadhabahu. Zaka ni shahidi anayeshuhudia mbele za Mungu. Zaka ni shahidi anayeshuhudia katika baraza la Bwana. Kwa nimetaja maeneo matatu. Nimesema zaka ni shahidi anayeshuhudia kimadhabahu moja. Zaka ni shahidi anayeshuhudia mbele za Bwana. Zaka ni shahidi anayeshuhudia katika baraza la Bwana. Tusome Isaya 28 mstari wa 18 na mstari wa 22. Biblia inasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Mstari wa 22, basi sasa msiwe watu wenye kudharau, Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa. Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekuwa itakayoipata dunia yote. Twende kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Biblia inasema, na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu nyinyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitilia moyoni, ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hamtaki kuyatii haya moyoni. Angalia, nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa nazo pamoja nayo. Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Inua mikono yako juu. Baba, ndani ya saa hii na majira haya tuko mbele yako Mungu ufundishaye, ukatufundishe. Tupe kusikia, tupe kuelewa, tupe kufahamu, tutende sawasawa na neno lako. Ni katika jina lako Yesu, kila mmoja wetu aseme amen. Tunapojifunza kwa habari ya zaka, zaka iko mbele zetu kiagano. Kwa tumesoma Isaya 28:18, Bwana anasema agano, agano lenu mliloagana na mauti. Watu hao wanaoambiwa ni wana wa Israeli, Bwana aliwapa agano la uhai, wao wakaingia agano la mauti. Bwana aliwapa agano la uhai, wakaliacha agano la uhai, wakaingia kwenye agano la mauti. Tumesoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 5. Anasema agano langu naye lilikuwa agano la uhai, sio agano la mauti. Kwa Bwana aliwapa Israeli agano la uhai, sio agano la mauti. Wawe hai kimwili, wawe hai kiuchumi. Lakini wao wakaliacha agano, wakaenda kujiingiza kwenye agano la mauti na kuzimu. Isaya 28:18, unaona analiita agano lao, sio agano langu. Anasema agano lenu mliloingia na mauti litabatilika. Kwa hapa tuliposoma, tumesoma maagano mawili. Agano la kwanza ni agano la Mungu kwa Israeli, linaitwa agano la uhai na amani. Agano la pili ni agano la Israeli na miungu, ni agano la mauti. Isaya 28:18. Kwa swali la kwanza ni kujiuliza kwamba hawa wana wa Israeli waliingia lini kwenye agano la mauti? Wana wa Israeli waliingia kwenye agano la mauti lini? Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7. Bwana anasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Palipo na kigeugeu kuna kugeuka geuka. Leo amina, kesho amen. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Maana yake ndiyo ya Mungu ni ndiyo na hapana ya Mungu ndiyo hapana. Hana kigeugeu. Ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Mstari wa 7. Malaki 3:7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, mmeliacha agano langu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema turudi kwa namna gani? Kwa Bwana anamtuma Malaki hawakumbushe wana wa Israeli kwamba wameliacha agano. Sasa anawaambia rudini kwenye agano. Wanamuuliza Mungu, turudi kwa namna gani? Na jibu linajibiwa pale. Ukirudi Malaki sura ya 3, endelee pale, tunapata majibu hapo hapo. Malaki 3:8, Bible study. Je, mwanadamu anaweza atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Wanahoji. Anasema Bwana, mmeniibia zaka na zabihu. Kwa agano la uhai liliwekwa mbele za Bwana ili wana wa Israeli katika mambo yote wanayoyafanya, sehemu ya 10 ya vitu vyote Mungu aliichagua kuwa takatifu kwake. Kwa ikafika kipindi hawa watu wakaacha kutoa zaka. Kwa Bwana akawaambia, nyinyi mmenikataa, mmeingia kwenye agano la mauti. Badala ya kuwa na uhai, sasa mmeingia kwenye umauti. Anawaeleza. Ndio maana tumeanza kusoma kwenye Malaki sura ya 2, anasema nitazilaani baraka zenu. Bwana asifiwe. Kwa hoja hapa nilitaka upate picha kwamba mojawapo ya ukengeufu uliokuwepo ndani ya taifa la Israeli ni kutokutoa zaka kamili ya vitu vyote. Waliacha kutoa zaka, waliacha kutoa sadaka, wakajishikamanisha na miungu ya mataifa, wakatoa zabihu za wafu. Badala ya kumwabudu Mungu, wakaanza kufanya vitu ambavyo haviko sahihi. Twende Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Walipoliacha agano la Bwana, na sababu ya kuliacha agano la Bwana hii hapa, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Kilichofanya wana wa Israeli waliache agano la uhai na agano la amani ni hiki hapa, Zaburi 106 mstari wa 35 hadi 41. Walipofika katika nchi ya ahadi, Biblia inasema walijichanganya na mataifa waliowakuta katika nchi ile, wakajifunza matendo yao, wakaacha matendo ya Mungu, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu, miungu, nazo zikawa mtego kwao. Nao walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Badala ya kutoa dhabihu kwa Mungu, wanatoa dhabihu kwa mashetani. Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao. Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Wakanani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyotia uchafu kwa kazi zao, Wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliowachukia wakawatawala. Bwana asifiwe. Kwa wana wa Israeli walipoingia nchi ya ahadi, Bwana aliwaambia, ukisoma Biblia anasema mtakapokuwa mmeingia katika nchi ya ahadi, mkifika kule, aliwaagiza wana wa Israeli wakifika katika nchi ya ahadi, jambo la kwanza wazibomoe madhabahu za watu wa mataifa. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza na kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Sema amen. Jambo la kwanza, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu zikateni, na jina lao lifuteni mahali na mahali hapo, wala msijifanyie hivyo, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini mahali atakapachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, akapaweka jina lake, maana ni makao makuu yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe nenda huko, peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazo tunza na kuzifanya katika nchi akupayo Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Kwa agizo hili ni la siku zote, sio temporary. Jambo la kwanza, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali mahali hapo, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao makuu yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari za wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Na huko mtakula mbele za Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikononi mwenu, nyinyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Msifanye kwa kufata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vema machoni pake, kwani hamjaifikiria bado katika raha ya urithi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa tuliposoma tunaona Bwana anawapa maagizo kwamba mnakwenda Kanaani, kuna masharti. Kwa hawa Waebrania, hawa wana wa Israeli walikuwa na sheria 613 ambazo ziliandikwa kwa ajili yao. 613. Sheria 613. Kwa hawa walipofika katika nchi ya ahadi, Kizazi baada ya kizazi, watu wengine wakakengeuka. Bwana akawaambia bomoeni, wao hawakubomoa. Wengine wakajikuta wanaingia kwenye makubaliano yanayowaondoa kwa Mungu kizazi baada ya kizazi. Talifundisha baadaye. Lakini hapa tunaona wanatoa sadaka dhabihu. Kwa Bwana anawaambia pelekeni sadaka zenu kwa Mungu. Akawapa maagizo. Kisoma Biblia kipindi cha Mfalme Daudi, lilijengwa hekalu la Bwana kwenye mlima Moria. Mlima Moria utausoma Mwanzo 22, mahali pale ambapo Ibrahim alionyeshwa na Mungu ajenge madhabahu kutoa sadaka ya Isaka. Kwa kitabu cha Mwanzo sura 22 unaona Mungu anamuonyesha Ibrahim kwamba nenda mpaka nitakapokuonyesha. Kwa eneo la mlima Moria hakulichagua Ibrahim, bali alilichagua Bwana. Kwa mahali pale kwenye mlima Moria, baada ya wana wa Israeli kurudi Kanani kutoka Misri, Bwana akamuongoza Daudi kwenda kwenye mlima Moria. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21. Akaenda kwenye mlima Moria ambako palikuwa panamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Myebusi Arauna. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21, andika mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30. Ukisoma ule mstari wa 18, Biblia inasema ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Tunapoongelea nchi ya ahadi, aliyeahidiwa nchi ya ahadi ni Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Kwa Bwana akamwambia Ibrahim, hizi nchi zote uzionazo ninakupa. Kwa Bwana akampa nchi 10. Kwa mojawapo ya nchi aliyompa ni nchi ya Wayebusi. Kwa nilipokuwa nafundisha somo la kumiliki nchi au miji, tunaanzia kwa Ibrahim. Baada ya kutoka kumpiga Kedorlaoma, akatoa zaka, Mwanzo 14, Mwanzo 15, Mungu anampa nchi. Kwa mojawapo ya nchi aliyompa kiagano ni nchi ya Myebusi. Kwa Wayebusi ndio waliokuwa wanamiliki Yerusalemu. Jebus ni taifa, ni kabila la watu. Kwa Bwana akamwambia Ibrahim, jenga madhabahu. Akajenga. Miaka hiyo. Kizazi chake cha nne kinarudi. Tunamuona baba huyu Daudi anatumiwa nabii Gadi aende amwambie aende kwa Arauna Myebusi akajenge madhabahu. Kwa Daudi akaenda mpaka kwa Arauna, akanunua kile kiwanja, lile eneo kwa fedha. Arauna alitaka ampe bure. Daudi alikuwa anaongozwa na malaika wa Bwana. Arauna alipomuona malaika wa Bwana na Daudi akamuona malaika wa Bwana, Arauna akatetemeka, akamwambia mzee, wewe jenga tu bure. Akamwambia hapana, siwezi kumtolea Mungu wangu sadaka isiyokuwa na thamani. Tusome hapo. Nyakati 21:20. Arauna alipogeuka na kumuona yule malaika wa Bwana, ndipo yeye na wanae waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alikuwa akimjia Arauna. Arauna akatazama akamuona huyo Daudi katika kile kiwanja, akamshuhudia Daudi kifudifudi hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa. Kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. 23 mstari. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wangu mfalme Na afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe wa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni na ngano na sadaka na ngano na sadaka ya unga nazitoa zote, nazitoa. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la, hapana, sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Kwa sadaka yoyote lazima iwe na thamani sawa sawa na mtoa sadaka. Andika, sibebe sadaka tu. Sadaka unayopeleka mbele za Bwana ilingane na thamani yako, your value. Kwa kuna watu Mungu alishawavusha kwenye vitu vya bure, lakini wanaving'ang'ania vya bure, mwisho vimewaua. Leo nakuta mtu anakwenda kanisani anatoa sadaka, ukimwangalia na maisha yake na sadaka yake havifanani. Daudi alikataa kutoa kitu kisichokuwa cha thamani. Ni Biblia tu. Na wewe jifunze kwa Daudi. Mstari wa 25. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu na unzani wake. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko. Alilipa shekeli 600 za dhahabu. Akapewa kile kiwanja. Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa. Kwa mahali hapa ambako Daudi alikuwa anajenga ndipo pale pale penye mlima Moria. Ukisoma kitabu changu cha Ijue Israeli na Kanisa, nimefafanua Yerusalemu mpaka lile hekalu linajengwaje. Kwa Daudi akaweka madhabahu. Kwa ukifuatilia Sulemani alipokwenda kujenga hekalu, Daudi anamwambia pale kwa Arauna, kiwanja kile nilikinunua, kamwekee Bwana Mungu madhabahu. Ndipo penye mlima Moria. Leo kienda Israeli, hili hekalu la Bwana halipo. Kama mnakumbuka, Bwana Yesu alisema kwamba wakati waja hili hekalu litabomolewa. Watu hawakuamini. Mwaka ule wa 70 baada ya Kristo, Kaisari wa Rumi aitwaye Tito alivamia Yerusalemu, alivamia Israeli, akalibomoa hekalu. Kwa mpaka leo wana wa Israeli wanatafuta sanduku la agano la Bwana, hawajalipata mpaka leo. Hapa kwenye mlima Moria leo kumejengwa jengo linaitwa Dome of the Rock. Kwa wale ambao mtafuatilia video mtaona jengo juu lina dungu la dhahabu, lakini pembeni mwake kumejengwa msikiti unaitwa msikiti wa Al-Aqsa, ambao ni msikiti wa tatu kwa wakfu kwa Waislamu. Kwa leo kienda Israeli ndipo panaitwa ukingo wa magharibi. Kwa kilichobaki pale ni ukuta wa maombolezo. Unaitwa ukuta wa maombolezo kwa sababu Wayahudi sasa wanasalia kwenye ukuta. Juu kuna Dome of the Rock, ndio kuna madhabahu mle ndani. Pembeni kuna msikiti wa Al-Aqsa. Waislamu wanaamini Mtume Muhammad hapo ndipo alipopanda kwenda mbinguni akapewa sara tano, ukajengwa msikiti wa Al-Aqsa ule. Afundisha tu historia kidogo. Kwa Wayahudi mpaka leo wako kwenye ukuta wanaomboleza, wanalia, hawana madhabahu, wanalia. Kaniuliza mchungaji, Wayahudi hawana hekalu, wanasalia kwenye masinagogi. Sinagogi sio hekalu, ni vigango. Umeelewa eh? Ndiko wanakosalia. Kwa vita ya mwisho ya dunia ni pale litakapotaka kujengwa hekalu. Kwa vitapigana vita hujawahi kuviona wewe. Lakini kosa walifanya wao wenyewe. Kwa hapo namuona Arauna anatajwa ni Myebusi, wala sio Myahudi.
Bwana aliposema angamiza, hawakuangamiza. Wakafanya agano nao wakina Yoshua wana wa Gibeoni. Hawa watu wakabaki. Matokeo yake wakajikuta sasa wamechanganyikana. Ukiingia Israeli pale, hivi vitu utaviona. Unaitwa mlima wa Ekaru au unaitwa mlima Moria kwa sababu hizo. Lakini lengo langu ni kufundisha nini? Watu hao waliingia agano la mauti wakafa. Kwa Bwana anataka watu wake wasiendelee kufa. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 5. Bwana anasema nitakaribieni ili ni hukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi, juu ya wazinzi, na juu ya wao waapao kwa uongo, na juu yao wamoneao mwenye kuajiriwa, na kwa ajili ya mshahara wake wamoneao mjane yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Kwa ninaposema zaka ni shahidi, anayeshuhudia mbele za Mungu, matoleo haya ya zaka yanasimama mbele za Mungu wakati wa kuihukumu miungu. Andika hivyo hivyo kwenye kitabu chako, nimeandika ndio peji ya kwanza kabisa. Zaka ni shahidi. Mahali ambapo kuna agano la mauti, kuna agano la kuzaa kufa kufa, kuna agano la kuzaa mapooza, unapotoa zaka ya nchi, zaka ya vitu vyako, inakuwa shahidi mbele za Mungu. Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, nirudieni mimi. Wanasema turudi namna gani? Akawaambia sasa nendeni mlete zaka kamili. Malaki 3 mstari wa 10, kama mnataka kurudi kwenye agano la uhai, leteni zaka kamili ghalani mwangu. Kwa unapotoa zaka, hautoi kwa sababu ya sheria, unatoa kwa sababu ya imani. Waibrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kuliko Kaini. Kwa hiyo anashuhudiwa kuwa na haki, Mungu akashuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hapa tunamuona Habili. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Wana wawili wa Adamu wanatoa sadaka. Wanaenda mbele za Mungu, wanaachia sadaka zao kutokana na kazi zao za mikono. Biblia inasema mmoja alikuwa ni mkulima na mwingine alikuwa mfugaji. Kila mtu akaleta mbele za Bwana kutoka kwenye kazi yake. Mwanzo sura ya 4 yote Habili na Kaini. Lakini Biblia Waebrania 11:4 inashuhudia kwamba ingawa Habili alikufa, aliuawa, sadaka zake zingali zikinena. Kwa Biblia hapa haisemi Habili ananena, inasema sadaka za Habili. Naomba andike. Dada andika. Kinachonena hapa ni sadaka, sio Habili. Kwa ili Habili anene lazima aingie ndani ya sadaka. Ili wewe unene lazima uingie ndani ya sadaka. Hawezi kuonekana mbele za Mungu kama hauko ndani ya sadaka. Ndio maana ya damu ya Yesu. Kwa Bwana anachokiangalia ni dhabihu, dhabihu ya Pasaka, dhabihu ya damu ya Yesu ndiyo anayoiangalia kwanza. Kutoka 12:13 aliposema nitakapoiona damu, hajasema nitakapowaona nyinyi. Nitakapoiona damu, nitakapoiona sadaka, nitakapoiona zaka, nitakapoiona shukrani, nitakapoiona malimbuko, nitakapoziona nadhiri zenu. Kutoka 12:13. Nitakapoiona damu kwenye miimo ya milango, hujaipeleka wafa. Walichinja mwana kondoo wa Pasaka, wakapaka damu kwenye miimo.
Bwana anasema nitakapoiona damu. Kwa lugha ya sasa, nitakapoiona sadaka, nitakapoiona zaka, nitakapoiona malimbuko, nitakapoiona shukrani. Kasome Biblia. Zaburi ya 50:23. Anasema atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa maana yake, kama Mungu akikutendea na usitoe sadaka ya shukrani, wewe ni mjanja mjanja, umtukuzi Mungu. Kwa la pili hakufanyii. Atoaye sadaka za shukrani, dhabihu za kushukuru, ndiye anayenitukuza. Bwana amekuponya, Bwana amekulinda, Bwana amekuvusha mwaka, mshukuru Mungu. Wewe unakataa kutoa sadaka ya shukrani? Anasema Bwana anatoa roho yangu, akaifanyie nini? Atoaye sadaka za kushukuru, dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza, naye hautengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Zaburi ile ya 50 anasema mstari wa 14, anasema mtoleeni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizieni aliye juu nadhiri zenu. Halo, naongea na kanisa la Bwana Yesu. Punga mkono wako, sema, e Bwana Yesu, nipe kuelewa na nielewe. Amen. Amen. Kwa unapo muamini Yesu Kristo, ishi kama aliyeamini. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Kwa Biblia inasema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Kwa wacha Mungu lazima wakusanywe, wawe selected. Sio kila mtu mcha Mungu. Hawa wacha Mungu anasema waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hawa wacha Mungu wanafanya agano. Agano na nani? Agano na Mungu. Kwa kutoa nini? Dhabihu. Kwa hapa unaweza ukaona ninalolieleza lina uhakika. Na Yesu akasema sadaka zako zilipo ndipo nawe upo. Kwa hili Mungu atekeleze hukumu mbalimbali, kuna vitu lazima aviangalie. Bwana anaposema nitakaribia ni hukumu. Ana hukumu nini? Namba 1. Zaka inakuwa ni shahidi mwaminifu mbele za Bwana katika mahakama ya mbinguni dhidi ya miungu inayoshikilia uchumi wa watu wa Mungu. Kwenye kitabu chetu cha Zaka ni Shahidi ukurasa wa 6. Malaki sura ya 3 mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea, nitamhukumu yeye araye. Kwa kama kuna miungu ilijipanga kula ndoa yako, kula biashara yako, kula watoto wako, haitakula kwa sababu wewe ni mwaminifu kutoa zaka. Kwa zaka itakusaidia. Zaka ni shahidi. Kwa anaposema nitahukumu ni neno la kisheria. Kwa unapotoa zaka, maana yake kwa lugha nyingine unashtaki miungu. Unamwambia Baba, natoa zaka hii toka kwenye kazi zangu za mikono, toka kwenye mbegu yangu, miungu ya nchi isile mtaji wangu. Kwa Bwana anahukumu tokea kwenye jicho la zaka. Anasema kwa ajili yenu nitahukumu. Kwa wewe ndio unasababisha Mungu ahukumu. Kwa mahali ambapo pana wachawi, anasema nami, Malaki 3:5, anasema nami nitakaribieni kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Shahidi mwepesi manake ambako kuna uchawi ambao unafisha kazi zako za mikono, Bwana anasema nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi Wale wanaoleta mauti, wanaofisha kazi zenu. Unapotoa zaka, Mungu anakuwa shahidi kwamba biashara ya huyu haifi. Kwa nini afi? Kwa sababu ameitakatifuza. Warumi 11:16, unapotoa zaka ya mtaji, zaka ya mavuno, unatakatifuza. Anasema marimbuko yakiwa matakatifu, zaka ikiwa ni takatifu, sadaka ikiwa ni takatifu, donge zima linakuwa takatifu. Useme amina ya kuelewa. Kutoa zaka ni kutakatifuza. Unaifanya mtaji wako uwe mtakatifu. Unaifanya biashara inayotokana na mtaji mtakatifu, haitaliwa na wachawi, haitaliwa na waganga. Kinachozuiwa ni shahidi mwaminifu anaitwa zaka. Kwa zaka zako zishuhudie. Zaka ni shahidi anayeshuhudia na kunena mbele za Bwana, kwa sababu ndani mwa zaka kuna sauti. Andika, ndani mwa zaka kuna sauti. Waebrania 11:4 kuna sauti. Sadaka inaongea, sadaka inanena, sadaka ina sauti, inashuhudia. Habili alipotoa zaka yake ikashuhudia. Waebrania 11:4, Habili alitoa sadaka ikashuhudia. Damu ya Yesu ni sadaka inayoshuhudia, inashuhudia mbele za Mungu kwamba watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa waliookolewa katika yeye wanahesabiwa haki. Kwa kama unahesabiwa haki, lazima utende matendo ya haki. Kutoa zaka ni tendo la haki. Isaya 54:14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa watu wengi wanaonewa, watu wengi wananyanyaswa kwa sababu hawana matendo ya haki. Kutoa zaka ni tendo la haki. Kutoa sadaka ni tendo la haki. Kutoa sadaka ya shukrani ni tendo la haki. Mungu analiangalia. Kasome Samueli wa kwanza sura ya kwanza, utamuona mwanamke Ana. Huyu mama ameokoka, mama ni mtumishi, mama anamcha Mungu, kaolewa, hazai, ni tasa. Biblia inasema mama Ana, Mungu alifunga tumbo lake. Mungu hakufungwa na mchawi. Soma vizuri, au nirudi pale nikasome. Alifungwa na Mungu tumbo. Kwa sio kila tasa karogwa, kuna wengine wamefungwa na Mungu. Andika hivyo, sio kila tasa karogwa. Acha kupiga ramli za kiroho. Kamba kabisa hapa ni nguvu mama mkwe. Hapana. Kuna vitu vingine ni vya Mungu anaviruhusu mpaka ufanye cha kimungu. Fungua Biblia Samueli wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya vilima vya milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa Elikana, mwana wa Yoram, mwana wa Eliu, mwana wa Tou, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wanawake wawili. Jina la mmoja aliitwa Ana na jina la pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana zabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwa huko. Hata siku ile alipofika, mstari wa 4, hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa zabihu, umpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Kwa hapo unajifunza, unapoenda kuabudu, baba beba sadaka yako, Mke wako mpe sadaka zake na watoto wako wape sadaka zao. Usiwajumuishe. Akawapa sehemu zao. Lakini hapa Hana humpa mara mbili. Maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Kwa huyu mama alikuwa amefungwa tumbo. Kwa kuna mazuio mengine ya kiroho, kuna mazuio mengine ya kiuchumi yako kwa mtu, si kwa sababu karogwa. Lakini sisi ukizuia mpaka unamkemea Mungu, shetani shindwa, kumbe Mungu. Sio kila zuio, sio kila mkwamo ni wa kipepo. Kwa be aware, usije ukamkemea Mungu ukamuita shetani. Biblia inasema Mungu wetu hachelewi wala hawai, bali anajibu kwa wakati wake. Haraka za nini? Lakini kwa sababu ya haraka, ukiona mpango yake imekwama, unaanza kuvunja, unamvunja mpaka Mungu shingo. Jiandae vema kuhukumiwa. Wenzetu walikuwa wanatulia, Mungu hapa ni wewe ama ni adui? Mungu ni kwee ama ni sikwee? Sisi bei tunapiga bei ya jumla. Ukiona umekwama, tunakwambia una roho ya kukataliwa, kumbe wapi? Mchumba sio mwenyewe. Unanielewa vizuri? Bwana alilifunga mwanamke tumbo. Mama huyu kapiga miaka na miaka, kashaombewa na wachungaji na watumishi wa Bwana. Siku moja akili ikarudi. Hivi mimi nategemea watu, ngoja leo nimtegemee Mungu. Kuna tofauti ya kuombewa na kuna tofauti ya kuomba mwenyewe. Vitu viwili tofauti. Anayeombewa anaweza akanyosha shingo tu hivi, na ukamgusa kidogo kaona anajipeleka, unajua kabisa huyu binadamu hapa anaenda chini. Haleluya, haleluya. Tulipokuwa vijana tulikuwa na vituko wakati wa maombi ya mikesha. Unaweza kushangaa, tulikuwa tunasalia kwenye shule, kuta mtu anabeba kidawati cha dawati la anatembea nalo raba shaka raba, yani hapo upako umefurika. Anabeba kiti. Ni vituko tu vya kawaida, hamna lolote pale. Lakini ili aonekane kiroho anabeba dawati. Roho shaka rama koka rika mama hapa na dawati unaona linanyanyuka namna hii, linawekwa juu linawekwa chini, unasema kijana amefurika, oh raba, kumbe muhuni tu wa kawaida. Anakupa staili. Kwa dada anayetafuta waombaji anakwenda na maji, kumbe mbeba dawati mwanangu. Chukua hiyo. Sio kila anayenena lugha amefurika. Kuna wengine ni mafuriko tu ya mizimu. Shakara. Jamani, tumetoka mbali. Vijana wana vituko. Dada mmoja mwingine anachumbiwa anakataa, anachumbiwa anakataa. Kijana mmoja akasema huu ujinga. Akatafuatilia kwa Usukumani kule. Mabinti wanakaa kwenye nyumba zao peke yao na vijana kwenye nyumba zao peke yao. Akajua dada chumba fulani analala. Nyumba zenyewe za nyasi. Akanua tochi ya mabetri 6. Dada ikifika saa 8 na uwasha, baba nikumbuke, nipe wa kufanana mimi, naomba ishara. Haja amevaa shati ya drafti na kanda mbili au raba, kipindi kile kulipo raba za DH, raba za DH. Kumbe kijana, ili somo la baadaye sasa, lakini ngoja liende. Kumbe kijana kashaelewa. Huyu haongei na Mungu, anaongea na mambo yake chumbani. Akaenda akanua raba DH, akanua shati la draft, akanua na tochi. Akaenda kama saa 8 hivi, akapiga tochi ndani, akatoa, akaenda na ngazi, akatoa nyasi pale juu, alafu akamulika ndani, alafu akabadilisha sauti. Mwanangu, nimekusikia. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kesho saa 5 nitakuletea jibu. Oh, oh, oh. Jamaa kazima tochi, dada huko ndani ndo kashazimia. Katokewa na Bwana, kumbe tochi ya betri 6 mwanangu. Biblia inasema jaribuni roho. Badala ya kunyosha mkono kuikemea taa, yeye anashukuru. Sangemshusha pale na ngazi zake yule. Halo, upo hapo? Jamaa asubuhi dogo kapiga raba na draft ile ile, anakwenda pale pale. Ambia usiku kama saa 8 nilikuwa naomba.
Bwana ameniambia wewe ndio wa kwangu. Akaambia na mimi kabisa niliomba ishara hizi. Kwa Hana hakufuata hayo. Hekaluni alikuwepo mume wake. Biblia inasema walipokwisha kula na kunywa, akarudi hekaluni peke yake. Kwenye hekalu mchungaji wao alikuwa anaitwa Kuhani Eli, yuko madhabahuni. Akaangalia huu muda sio muda wa ibada, watu wote wameshaondoka. Akajua mama kara kilabu, kalewa. Kisoma pale chini anamwambia, we mama, utakuwa mlevi mpaka lini? Kamkuta mama anaongea maneno. Biblia inasema alikuwa ananena maneno hayasikiwi. Kuna vitu vingine mwanangu, usiombe kwa kusema, omba kwa kunena. Watu wakikusikia watakuletea majibu. Kafika pale kasikiliza, kaona jamaa anapiga maneno ndani, mama hayaeleweki. Akamtikisa, wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Akamwambia mimi sijalewa. Katika kuugua kwangu nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Alikwenda mbele za Mungu Hana, akamwambia Mungu, nakuomba ukinifungua hili tumbo, kitakachozaliwa kanipa mtoto wa kiume, nitamtoa akutumikie siku zote za maisha yake. Kwa anatoa uzao wake wa kwanza kabla haujawepo, anautoa, analisemea tumbo. Na we dada, semea tumbo. Sio kila aliyezaa kazaa, wengine wamezaa sinema. Akaweka nadhiri. Kwa sababu ya ile nadhiri, sadaka ya nadhiri, Mungu akamkumbuka. Kwa Bwana akaikumbuka ile nadhiri, ile sadaka, akaja akamgusa, akamwambia Eli, kazi yake ilikuwa ni ndogo. Wala angalia maombi ya Eli, anamwambia Bwana akujalie haja ya moyo wako. Na mimi nakwambia leo, Bwana akujalie haja ya moyo wako. Leo ukimwambia mtu huyo bila, leo ukimwambia mtu Bwana akujalie haja ya moyo wako bila kumwekea mikono, anasema sijaombewa. Acha zana. Kuna kuwekewa mikono na kuna kutamkiwa. Baraka ni tamko, sio mikono. Andika, baraka ni tamko, sio mikono. Silazimishi kuwekewa mikono kwamba lazima niguse hapa, aniguse tumbo, sio lazima. Nasema Bwana apewe sifa. Kwa kilichofanyika, Mungu akaangalia ile nadhiri, ile sadaka, akalifungua tumbo, Hana akabeba mimba. Ukienda Samueli wa kwanza sura ya 2, Hana akamzaa mtoto akamuita Samueli, maana yake aliombwa kwa Bwana. Na wewe leo Samueli wakazaliwe, Samueli wakazaliwe, Samueli wakazaliwe, maana yake ulichokiomba kizaliwe leo. Samueli wakazaliwe. Samueli alipozaliwa kilichofanyika nini? Kasome Biblia pale. Yule mama akabeba sadaka ya shukurani, akapeleka ng'ombe watatu. Andika, ng'ombe watatu, sadaka ya shukurani. Ng'ombe wa kwanza ni kwa ajili ya kumweka wakfu mtoto Samueli. Familia ya Elikana haikuwa ya maskini, ilikuwa ni familia ya kitajiri, familia ya kikuhani. Kwa yeye hakupeleka sadaka ya mbuzi wala njiwa, alipeleka ng'ombe kwa sababu alikuwa tajiri. Kwa ng'ombe wa kwanza alikuwa ni wa kuweka wakfu, wale ng'ombe wawili walikuwa ni sadaka ya shukrani na efa ya unga. Soma pale sura ya 2. Samueli akapelekewa kwenye madhabahu akapokelewa. Kaangalie sadaka inavyonena. Ukienda Samueli wa kwanza sura ya 3 na sura ya 4, Biblia inasema mtoto Samueli akakuwa chini ya kicho cha Mungu. Maana yake Roho wa Mungu akawa ndani ya Samueli. Biblia inaeleza ingawa alikuwa anakaa katikati ya watoto wa kuhani Eli waovu, yeye hakuwa muovu. Alikaa katikati ya watoto walioharibikia hekaluni, hakuharibika yeye. Wana wa Eli walikuwa waovu. Zilipokuwa zinaletwa sadaka za kuteketezwa zaka, wanazila, hawakuzipeleka madhabahuni kwa Bwana. Wana wa Eli walikula zaka, Mungu akawaua.
Bwana anamwambia Heri, wewe na wanao mnajinenepesha kwa sadaka zangu. Baba, mama, zaka ni takatifu kwa Mungu, usiile. Walawi 27:30. Kumbukumbu la Torati 12:17, usile zaka nyumbani mwako, usijinenepeshe kwa zaka. Bwana akamuua wana wa Heri. Kasome Biblia. Hofni na Finehasi, Mungu aliwaua. Mzee Heri naye aliposikia wanaye wawili ambao walikuwa ni warithi wamekufa, naye akaanguka kafa. Mke wa Finehasi, mke wa Hofni wa Finehasi alikuwa mjamzito. Aliposikia mme wake kafa na sanduku la Bwana limetwaliwa, naye mama alikuwa mjamzito, akazaa hapo hapo. Akashikwa na uchungu akazaa mtoto. Wakati anazaa yeye anakufa, mtoto akamuita Ikabodi, hapana utukufu. Ikabodi. Unapoacha kutoa zaka, kinachozaliwa kwako ni Ikabodi, hapana utukufu. Unafanya biashara haina utukufu, una ndoa haina utukufu, una watoto hawana utukufu, una elimu haina utukufu, una cheo hakina utukufu, ekitinwa hakuna utukufu. Sio kama unaelewa neno utukufu. Unaweza ukawa ni mtu wa maana lakini uheshimiki, kila mtu anakudharau. Bwana anasema atakaye niheshimu nitamheshimu, na atakaye nidharau nitamhesabu kuwa si kitu. Namaliza namna hiyo kwamba zaka ni shahidi kwenye nini? Kwenye moja, kwenye mbili, kwenye tatu, kwenye nne. Maswali mawili. Ni Bible study. Kama una maswali haya, yule pale jamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, wakati unatufundisha umetuambia kwamba wana wa Israeli walipewa sheria 613. Na sisi tunafahamu kwamba walipewa sheria 10. Kwa hiyo kwa manufaa yetu na manufaa ya wanaosikiliza, utusaidie kwa habari ya sheria 613.
Kuna amri 10 za Mungu. Jamani, si amri 10 za Mungu. Kuna sheria 613 za Waebrania tokea kwenye amri 10 za Mungu. Kumbuka Waebrania ni taifa kama ilivyo Tanzania. Tuna sheria ngapi sisi? Ziko nyingi. Sheria ya ardhi, sheria ya kuoa, sheria ya kuolewa, sheria ya. Sasa mimi nikisema hivyo sijakosea. Naongelea Waebrania walikuwa na sheria 613 ambazo zinafanya, kwa mfano wao walikuwa na sheria ya kukopa na kukopesha. Nenda Kutoka 22.
Mstari wa 21 unasema hivi: usimwonee mgeni,
Usimwonee mgeni
wala hata kumtendea jeuri,
wala hata kumtendea jeuri,
kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri.
kwa kuwa nyinyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Endelea.
Usimtese mjane
Usimtese mjane.
yeyote aliyefiwa na mmewe, wala mtoto yatima.
Sawa, endelea. Ndio, endelea.
Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima.
Ndio. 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 Nenda mpaka 27, soma. Ndio. Ndio.
Ukimkopesha mtu aliye maskini,
Rudia tena.
ukimkopesha mtu aliye maskini, ukimkopesha mtu aliye maskini,
Rudia tena. Kanisa zima, rudia tena.
ukimkopesha mtu aliye maskini, ukimkopesha mtu aliye maskini, ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe,
Rudia tena. Tena. Unataka katika watu wangu walio pamoja nawe. Ukimkopesha mtu aliye maskini, maana yake Mwebrania.
usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai,
Usimdai
wala kumwandikia faida.
wala kuandika riba, interest. Kuna sheria ya mjane, kuna sheria ya mgeni, kuna sheria ya kumkopesha Mwebrania kwa Mwebrania, usimwekee riba. Kama ukimpa shilingi 100 akurudishie 100, na akishindwa akakaa miaka 7, mwaka wa 7 unamwachilia. Nenda Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa kwanza hadi wa 15.
Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio.
Kila baada ya miaka 7 mwisho wake unafanya nini?
Maachilio.
Maachilio. Yule ambaye ulikuwa unamdai Kashindwa kulipa mwaka wa 7, kwa Waebrania waliambiwa wawaachilie. Kwa mwaka wa 7 walikuwa wanawaachilia wale wanaowadai. Endelea kusoma. Sio Katunzi huyo.
Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji mkopeshaji mkopeshaji
Kila mfanyaje? Wa kanisa kila nini? Tamka kwa sauti, kila nini?
mkopeshaji,
Kama kuna mkopeshaji, kuna mkopaji.
kila mkopeshaji na akiache alichomkopesha mwenziwe,
Kila baada ya miaka 7 mkopeshaji ataacha, unaitwa mwaka wa maachilio.
wala asimlipize mwenziwe wala nduguye,
Wala asimlipize kwamba ulishindwa kunilipa na mng'ang'ania shingoni,
kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana.
kwa sababu imepigwa mbiu ya maachilio. Kila anayedaiwa mwaka wa 7 anaachiliwa kwa Waebrania. Kusije na wewe ukaenda benki ukakopa, halafu kasema najizungusha miaka 7, mwaka wa 7 ni maachilio, watauza nyumba Tanzania. Hakuna sheria hiyo. Roho, inua mikono yako juu. Nafikiri mnafahamu. Ukienda kwa ndugu zetu Waislamu, wana benki zao zinaitwa Amana. Amana haina riba, hairuhusiwi riba. Riba ni neno la Kiarabu. Kwa wanakupa zilivyo, unazirudisha zilivyo. Ukienda kwenye benki zinazofanya biashara ya fedha, unaisoma Mathayo 25, biashara ya fedha. Biashara ya fedha, mama, usije ukaacha kukopa bajaji, kopa bajaji, zalisha. Mathayo 25, biashara ya fedha, mstari wa 14 hadi 29, soma.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Yesu anasema maana ni mfano wa mtu. Endelea.
Aliwaita watumwa wake,
Aliwaita watu ambao ni watumwa wake, wafanyakazi,
akaweka kwao mali zake.
akaweka kwao mtaji wake, mali zake, capital.
Akampa mmoja talanta 5,
Akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1.
mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake wa kufanya biashara.
Akasafiri.
Akasafiri.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara zake,
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara Kariakoo, Mwanza, Dodoma, Taiwani, China, Japani, akaongeza talanta 5.
akachuma faida talanta nyingine 5.
Very good, tuendelee.
Vile vile na yule mwenye 2 naye akachukua nyingine 2 faida.
Na yule mwenye 2 naye akachukua nyingine.
Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini.
Lakini yeye aliyepokea moja akaenda akachukua, akaifikia chini, akaizika, kukopa laana, akazika mtaji, akazika uwezo, akazika elimu, akazika kipawa, anakula nyasi.
Baada ya siku nyingi akaja.
Endelea.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake, akafanya hesabu nao.
Baada ya siku nyingi aliyekopesha akaja akafanya hesabu zake, akaja aliyepokea 5 akaongeza 5, akasema Bwana ulinipa 5, nimeleta 5 zaidi.
Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 zaidi nilizopata faida.
Endelea. Kapata faida. Kapata faida. Nasema kapata faida. Na wewe tengeneza biashara, nenda benki, chukua hela, tengeneza faida, rudisha chao, kura chako.
Amen. Amen. Bwana wake akamwambia,
Bwana wake akamwambia,
vema mtumwa mwema
haya, fanya biashara mwema wewe na mwaminifu.
na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, leo nakuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya wafanyabiashara, piga makofi, anza kumiliki miji, anza kumiliki miji, anza kumiliki nchi kwa ramasaka. Ingia kwenye furaha ya Bwana wako. Andiko huwa, andiko huisha. Mimi nakupa linalo uisha, sio linaloua. Biashara ziko za aina nyingi. Kuna biashara ya fedha, kuna biashara ya mazao, kuna biashara ya bidhaa, kuna biashara ya huduma. Unaenda kununua huduma kwa wakili msomi, unampa hela anakutetea. Unanunua akili ya mtu hapo. Unasema sasa sheria za Waebrania ziko 613, mpaka za kuishi na jirani yako, mpaka za kuvaa nguo. Wengine wanajaribu kuzileta huku kwetu zinagoma. Kwa nini? Anachukua ya Waebrania anayaleta. Kumbuka Mwebrania kitabu chake ni Torati. Kumbuka Myahudi kitabu chake ni Torati. Kwa unaposoma angalia, kuna nakacha tamaduni za watu humo, hata mambo ya kulipa mahari wanataja mle ndani. Unapoenda kulipa mahari unafanyaje?
Mpaka Musa aliwawekea utaratibu hata wa kuacha wake zao. Si mnakumbuka? Nenda Marko sura ya 10. Wanamfuata Yesu, Musa alituruhusu ukimchoka mwanamke unampiga chini. Yesu akamwambia wenda wazimu nyinyi. Musa aliwaandikieni kwa sababu aligundua nyinyi ni wagumu wa mioyo. Tokea mwanzo Mungu aliumba mtu mme, aliumba mtu mke. Kasoma Marko 10 pale. Wanakuja na sheria kwamba Musa alishaturuhusu, ndiye baba yetu sisi, kwamba mwanamke ukimchoka unampa fidia, unamwambia nenda kwenu. Yesu akasema hapana, aliwaambieni maana aliona mnataka kuuana. Tufanyeje? Watenganishe bwanao. Akaweka taratibu, basi kama ni hivyo ukimchoka mwanamke basi fanya 1 2 3. Leo unataka kuapply hiyo formula bila kurudi kwenye original maandiko. Wayahudi wanaweza kuacha, lakini Mkristo hawezi kuacha. Nasema Wayahudi wanaweza kuacha. Yesu amekataa mambo ya kuachana, ni marufuku. Lakini ukichukua sheria ya Torati, ukazima Mwanzo, ukazima Injili, unaacha mke na unatembea na kaandiko mgongoni. Lakini siku ya hukumu wewe hautahukumiwa kama Myahudi, utahukumiwa kama Mkristo, utahukumiwa kama mwana wa Ibrahim anayetembea kwa imani. Sasa mtu asikuvaragize. Wayahudi wana sheria 613 Waebrania, mpaka za majirani. Ukienda kijijini kwenu kuna sheria za kijiji. Unaweza ukazileta Dar es Salaam hapa zikawa pride. Zinakataa. Ukija Dar, kila mtaa una sheria za mtaa. Kwa sheria zile sio mbaya, zinasaidia muishi kwa utaratibu. Kwa Wayahudi mwaka wa 7 waliambiwa waachie, na wakiwakopesha ndugu zao wasiweke riba. Ndio maana unamuona ile Wafalme wa Pili sura ile ya 4, unamuona mwanamke mke za wana wa manabii, mume wake alikuwa na madeni, maana alikuwa amekopa. Mnakumbuka jamani? Akaenda kwa Elisha akamwambia mtumishi, baba kafa, mama baba yangu, mume wangu kafa. Aliyemuuia anayemdai kaja kuchukua watoto wakalime mashamba. Maana yake walikuwa wanachukuliwa watoto kwenda kulima miaka 7. Wanapiga shamba, wanachopewa ni chakula tu. Ndipo Elisha akamwambia mama, unajishughulisha na biashara gani? Akamwambia bwana, nilikuwa na kamradi kama mafuta, kamefilisika, kamekufa. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7, mke wa mke wa nabii alikuwa anafanya shughuli ya kuuza mafuta. Wewe unasema mimi mama mheshimiwa, unakaa nyumbani unafuga kucha ndefu. Acha mchezo. Yesu anasema nendeni mkafanye biashara mpaka nitakapokuja. Wewe unafuga kucha? Samahani, wafuga kucha. Lakini ndio lugha ya kwetu. Nasemaga kucha kwa sababu nyumbani abashongozi bempambo. Tulikuwa tunawaimba kwamba saa ya kulima wao wanachonga kucha, saa ya kuvuna wanataka kula. Tunaambia kula kucha zako. Abashongozi bempambo. Hata mwewe ana kucha lakini anakula nyama. Kunguru ana kucha lakini anakula nyama. Ishu sio kucha, ishu unafanya nini na hizo kucha? Lakini ukiweka mikono hivi kama inataka kukatika huku una hela, acha mchezo. Kaza roho. Punga mkono mwanangu, sema haleluya, nasonga mbele. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa anasema huyu bwana aliweka mitaji kwa watu. Kwa lazima uelewe unafanya nini. Tusijenge halafu tukabomoa. Kwa Biblia haijakataza kukopa. Inasema kopa, rudisha. Baada ya hapo utakuwa mtumwa. Humo ndani watu walikuwa wanakopa mpaka na unga. Kwenye Biblia hii haikopa unga, akikopa mazao. Bwana sifiwe. Mnakumbuka, nenda kitabu cha Ruthu. Yule Naomi aliporudi hakuwa na shamba. Ruthu anakwenda kwenye shamba la Boazi kwenda kuomba nini? Kuomba chakula. Na sheria ilikuwa inasemaje ya Wayahudi kwamba unapovuna yale mazao ya pembeni haya usiyavune. Unakuwa na assume kwamba kuna maskini atakuja shambani kwako ataokota masazo. Sisi leo huku Tanzania mwanangu unaokota mpaka mbegu ya mwisho shambani. Waebrania akivuna anaacha makusudi, anajua kuna yatima, kuna mjane, atapita nyuma yangu atakuja kuokota. Nenda kitabu cha Ruthu utaona sheria ya kuvuna mazao shambani. Unapolima shamba usimalize mazao shambani, kuna maskini, kuna yatima watapita nyuma yako kuja kuokota. Ni sheria ya Wayahudi. Wewe huko sheria haikuhusu, vuna yote, tia ghalani, akija na maskini utajijua mwenyewe. Lakini ukienda Bukoba kwetu zamani, mimi nimekaa na bibi yangu, ukiwa na njaa ukafika sehemu mnasafiri, mkaona shamba, mnaruhusiwa kwenda kuchimba muogo ama kiazi, lakini sheria inataka ukae pale pale ulipochimbia ule, usiondoke nacho. Kwa unachimba unaanza kula, hata ukikutwa uitu mwizi, umechimba kwa sababu ya njaa. Umenielewa vizuri? Unachukua chakula unalia pale pale, usifungashe.
Ukifanya kosa ukaondoka na muogo au mua wa mtu, wanakukata panga. Sheria zamani, sijui kama siku hizi wengine wa haya hawajui sheria. Wanaweza kukuulia shambani, umekaa pale unakula muogo unapigwa shoka. Lakini sheria ya Buhaya, Buhaya's law, mtu akiwa na njaa anaingia shambani, anachimba muogo, anachimba kiazi, anakula pale pale na anamaliza, anaondoka. Ukimkuta ukamuua, zamani zile ulikuwa unakamatwa wewe, unalipwa na watoto wako, mnauawa wote. Siku hizi hawa watu wengine hawajui hata hii, wengine utanishangaa, huyu dogo kavijuaje? Mimi najua Buhaya's law, na kitabu hapo nasoma sheria za Wahaya mimi mpaka leo. Nitamsaidiaje Mhaya asiyejijua kwamba yeye Mhaya? Haya nayo yasema watu wa zamani wanajua kwamba haya mambo yalikuwepo, ni sheria za kuishi kwenye jamii. Sasa inaweza ikawa ni nzuri, ikawa ni mbaya, lakini zilizo nzuri si nzuri kama hii. Una njaa, unachimba, usifunge mzigo. Ukifunga mzigo mwizi. Ukilia pale pale umelia njaa. Bwana asifiwe. Kwa mtu akija na njaa ukamnyima chakula, unakosea. Mpe chakula. Ndio maana wenzetu hawa unaonaga wanapiga vyakula wanagawa. Ni sheria zile zile. Kacha, utamaduni. Analisha watu bure. Ukimnywesha mtu maji, Biblia inasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Alishaye atalishwa, anyweshaye atanyweshwa. Lakini leo kuna mtu anamwaga chakula wakati kuna jirani yake hana chakula. Roho nzuri na roho mbaya humo humo ndani. Tumeelewana wapendwa wangu? Unanielewa ninachokufundisha? Kwa hiyo vitu hivi vinahitaji kutafakari. We ni Muhehe, Wahehe wanaishije? We ni Mpare, Wapare wanaishije? We Mnyakyusa, Wanyakyusa wanaishije? Ukienda Ukuliani mwanamke apige magoti kumsalimia mwanamume. Ukienda kwenye Kyusani ukisipopiga magoti unapigwa makofi. Ni sheria ya Wanyakyusa. Kwa hiyo mwanamke anasalimia ameinama kabisa na Wasukuma. Wakulia anakusalimia moja kwa moja kama nyoka, kama mti wa simu. Akipiga magoti mwanaume anashangaa, we vipi? Si ndio Wakulia wenzangu eh? Kweli. Kwa hiyo sasa ukiolewa ukatoka Ukuliani ukaolewa Usukumani, usijifanye Mkulia, utaumizwa, utapigwa vibaya sana. Oh, kwetu hatupigagi magoti, si umeolewa kwetu jamani, fuata taratibu za kwetu. Kwa hiyo sheria 613 zinatokana na hayo mambo niliyoyasema. Nafikiri mwenye masikio amesikia. Kwa ukiyajua haya utaishi kwa raha. Kwetu kuna msemo mmoja, koji ya bunyila onyila. Ukienda kwa watu wanaokula konokono na wewe kula konokono, usijifanye uli. Koji ya bunyila onyila, nyila onyila. Na nielewa vizuri eh? Wewe ukifika kwa watu wanakula panya ntwara kule, samaki mchanga. Wewe unasema panya, we. Hao wanaitwa samaki mchanga. Panya kwenu, acha maneno machafu. Nilienda China nikakuta wanakula konokono na mimi nikashiriki. Watamu wale. Mbona unakula senene? Kwani senene za kwenu? Unakula chakula cha heshima, chura au kambwa. Ni maisha, wala ufi. Mbona hawajafa wao? Ni utamaduni wao. Bwana sifiwe. Kuna watu wanakula nyoka, si ndio jamani? Haya mambo magumu. Sisi zamani ukienda Kagera tulikuwa tuli ndege, hawa ndege wa kupiga kwa manati au njiwa, mwaya alikuwa hali. Siku hizi nimekuta watu wanakula kwa sababu ya njaa. Lakini unge acha ndege, kuku mwenyewe. Sisi, mimi nakuwa bibi yangu alikuwa ali nyama ya kuku. Mkimleta kuku mkamchinja mkapika, hiyo sufuria bibi haitumii milele. Ni mwiko. Sasa ni mwiko wa nini? Waliambiwa, kumbe wazee walikuwa wanajua kuku mtamu wakina mama wasile. Na nyama ya mbuzi walikuwa wananyimwa wanawake. Si nakumbuka mambo yale? Nyama ya mbuzi ya baba. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa jibu nafikiri swali hilo kuna mwingine ana swali la mwisho?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumeona kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza kwamba Hana alifungwa tumbo na Mungu. Sasa hivi mtu una shida au ni tasa au uchumi, unajuaje kwamba huu uchumi kuwa hivi ni mkono wa Mungu au ni mkono wa shetani?
Kwa kianzia somo la kwanza, Mungu anasema nitalaani mbegu. Kwa nini analaani mbegu? Haijatolewa zaka. Kwa kama mimi ni mfanya biashara, nimechukua mkopo, sikutoa zaka, nimeenda kwenye biashara nikaona vieleweki, sihitaji kuagua, najua hapa nilikosea. Ndicho nilichofundisha. Sasa swala la kwamba shida nilionayo mimi ni ya Mungu ama ni ya shetani, sasa wewe uliyeokoka unatakiwa kumuuliza Mungu, Tatizo langu hili nilionalo ni la kiroho au la uonezi? Ndio maana Yesu anawaambia Yohana 11 kwamba Lazaro anaumwa na Lazaro amekufa, sikwenda kule ili nini? Ili Baba apate kutukuzwa kwenye kifo cha Lazaro. Kwa kifo cha Lazaro kiliruhusiwa na Mungu ili Mungu ajitukuze. Wakati Mariam na Martha dada zake Lazaro wanamlaumu Yesu kwa kuchelewa, Yesu alikuwa anajua sijachelewa, nimekuja kwa wakati ili Mungu atukuzwe. Sasa swala kwamba hapa ni nini, ndio maana nimefundisha masomo yangu, vitu vingine peleleza, chunguza, angalia kwa jicho la rohoni litakuongoza. Hii shida iliyoko hapa ni shida ya kiuchumi, ni shida ya Kitanzania, au ni shida ya ukoo wetu tu, au ni shida yangu mimi sifanyi vizuri? Ndio maana aliambiwa Kaini sura ya 4, ukifanya vizuri, ukifanya vema utapata mema, ukifanya vibaya utapata mabaya. Kwa nimesema hivi, kuna mambo mengine yapo kwetu ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Kwa hayo ya Mungu yatafute kimungu Mungu, na hayo ambayo umewekewa na wanadamu au umewekewa na miungu yashughulikie kiroho zaidi. Kwa kuna mapambano ya kiroho ambayo lazima uelewe kwanza vita. Huwezi ukapigana vita bila kujua vita imetoka wapi. Sasa kuna mtu mwingine kafungwa utasa kwa sababu, mfano dada mmoja wakati akiwa msichana akatoa mimba 5, kaolewa hana mtoto. Badala ya kuanza kufanya toba kuhusu zile mimba 5, yeye anakwenda anafunika kombe mwanadamu apite. Amekuja nimuombee. Swali la kwanza lilikuwa ni moja. Mapepo yale yamemng'ang'ania yule dada kwa sababu anadaiwa damu. Alipotoa mimba hakutubu mimba, alifunika kombe mwanadamu apite. Kwa mimi namrudisha vitu ambavyo yeye alishavisahau. Kaambia Bwana ananiambia hivi. Kwa shida yako sio utasa, shida yako kafanye toba. Tukaachana, akaenda akafanya toba, sasa hivi amezaa. Kuna mwingine mzee mmoja alitoka Kibaha, huwa anamsema, kaja amepigwa polio. Anafika hapa kanisa lingine mimi simjui. Wakanieleza baba amestaafu, kapata sijui vitu gani, kapata pressure, kapata polio, mzee anajieleza ilikuwa kuwaje. Tukamaliza vizuri kibinadamu, kichungaji. Na akaambia sasa hebu tumuite Bwana akusaidie mtumishi wa Mungu. Naweka mkono namna hii, Roho wa Mungu ndani ananiambia ondoa mkono. Nafumbua, nani ananiambia? Kamwambia ni Bwana. Akasema huyu haumwi, muulize alipostaafu yale mafao alitoa fungu la 10 kwa kanisani kwao kwa baba mchungaji wake. Nikamwambia mzee fumbua macho, na mke wake walikuwa wawili pale. Nikamwambia baba, samahani, nilikuwa naendelea nimekatishwa, nauliza swali. Nimeambiwa nikuulize swali. Hivi ulipostaafu ulitoa fungu la 10? Kaniambia baba mchungaji, sikutoa fungu la 10, niinua friji sadaka shukrani nikapeleka. Nikamwambia Mungu ameniambia nenda kachukue fungu la 10, mpelekee mchungaji wako, mwambie akuombee, huu ugonjwa unaondoka. Kwa yeye hakuwa na ugonjwa, alikuwa na pigo. Kwa lazima haya mambo muyaelewe. Ndo mazingira hayo mimi ambayo nasimama kwamba lolote ambalo lipo kwako liangalie mara mbili mbili. Kuna mengine tunasababisha wenyewe, kuna mengine yamesababishwa na adui, kuna mengine ni Mungu mwenyewe anataka akuinue kwa wakati. Nakupa mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa nafanya biashara kabisa, na nilikuwa nafanya nao biashara. Kuna mwaka fulani mlango mkubwa ukafunguka, mkubwa sana, mkubwa. Nikisema mkubwa mkubwa, yani unaziona hela hivi. Sasa ndani naambiwa acha kazi, nenda kafanye kazi yangu. Nikajizungusha we Kimara Baruti, kaenda Tandika, kaenda Temeke Mikoroshoni. Kila siku sauti naisikia na hela naziona na nakamata. Na nikikueleza hapa sipasi kueleza sababu ni jambo kubwa kidogo. Yaani kwa akili ya kawaida upasi kuacha kazi wakati huo. Sio kama unanielewa. Yaani upasi kuacha. Lakini Mungu anasema acha.
Acha. Nikagoma. Nilipokwenda hivi, nikaenda hivi, nikaenda hivi, Mungu akasababisha tukio. Sema tukio. Nikashangaa ule mfumo unaanza kunikataa wenyewe. Bwana, wewe bwana, eneo hili hutakiwi. Kwa nini? Hatuna maelezo. Hatukutaki kwenye kundi letu. Nikashika moyo. Nikaenda kwenye kulia, kalia. Wakati nalia, Mungu ambaye sinishakwambia huko sio kwako, toka. Nakuja kuelewa, nilishalia machozi mpaka macho mekundu. Nilipotoka basi Mungu akanifungulia mlango, leo niko hapa. Mtu yule yule aliniambia, nilipokubali nikaenda nikamuaga, bwana mimi sasa naenda zangu kwenye kazi ya Mungu. Akaniambia utaishije? Sasa mimi sikumuuliza ulipokuwa unaniambia nisije huku. Yaani kanisukuma halafu ananihurumia tena. Nikamwambia nitaishi kama wale walioko kule wanavyoishi. Sasa mimi sasa nikusaidie. Yaani anapata hukumu ndani kuona ninaondoka kiaina na ninafanyaje? Nitafanyaje bwana? Nikamwambia nitaishi kama wanavyoishi. Tayari moyo wangu nina amani na furaha. Nikusaidie nini? Hela anazo. Nikamwambia nataka viti vya kukalia watu. Sikuomba hela, niliomba viti. Yaani ningemwambia milioni 10 angenipa. Mwaka 2005. Ningeomba milioni 10 angenipa, ningeomba ngapi angenipa. Nikamwambia no, no, no. Nataka viti ili watu wangu wanapokaa na mimi niwe comfortable. Nikapewa sadaka ya viti 500. Kwa nimeanza kanisa nikiwa na viti 500 na aliyenipa bosi. Kwa kufanya naye kazi. Mimi niko chini yake. Baadaye tumeenda, mimi nimeenda mchungaji ananifuatilia mpaka leo. Ulipofika mwaka 2010, baada ya kupita miaka 5, akaniita, njoo bwana tuongee kidogo. Kwa wakati naachana naye nilikuwa na kigari Kisuzuki Vitara. Akaniita 2010 akaambia, kaka sasa na wewe nakusikia kwenye radio bwana, umeshakuwa mtu mkubwa, chukua kuruza. Akaambia sina hela. Kwa lile kuruza la kwanza la kijani nimelinunua milioni 12, milioni 7 katoa jamaa yule. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Lakini napewa za nini? Mimi sifanyi kazi. Kazi yangu ya uchungaji. Yule yule aliniambia, huku usionekane. Anatumiwa na Mungu, lakini wewe kwa sababu ya tamaa ya mandazi na vitumbua unataka ubaki. Nani asiyetaka hela hizi? Hela ina mambo yake. Unanielewa vizuri? Nakupa mfano wangu mimi mwenyewe. Baadaye tumejenga hili kanisa, ananifuatilia. Akapita kwa siri akaliona. Akiwa nje ya nchi akanitumia milioni 10 ujenzi. Na huyo bwana sio Mkristo, ni Muislamu. Ongeza makofi tena. Aliniambia, mchungaji, mimi nabarikiwa kwa sababu watu wako wakikalia kwenye viti vile, mimi huku sadaka yangu mimi napata. Kwa anajua hapa ni mahali pa kuwekeza sadaka yake. Juzi hapa ameniita, sijakuona siku nyingi. Tukafika nyumbani kwake tukapiga story, story kweli kweli. Mimi nifikia na agenda, kumbe ana agenda, anataka nione tu ana fly. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa nilipofika akanipa simu hii hapa. Bwana, nimekuletea zawadi. Simu nzuri hii. Ilikuwa na simu moja imeshajaa kweli kweli. Mimi nasema ukweli. Kwa hiyo ningekuwa nimebaki, sijui ningemalizaje kazi. Mimi sielewi. Kwa wakati wa Mungu ukifika, kuna vitu Mungu anaviondoa na kuna vitu Mungu anavizuia. Kwa tusiwe rigid kwamba kila chochote unachokutana nacho ni shetani. Hebu tulia kwanza. Huyu shetani wa buluu ama wa kijani? Au shetani mwekundu? Sasa kama mtu ukai Kwenye mazingira ya kupima namna hiyo, kila kitu utakuwa unakemea, unakemea. Kumbe vitu vingine ulitakiwa ununue mwamvuli. Haya, maswali yanatosha. Tutaendelea wiki ijayo. Kama una swali andika. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sogeeni mbele. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareth, nani kama wewe Baba? Wewe ni Mungu unayetenda, Mungu unayejibu. Yehova Mungu usiyebadilika. Hebu inua mikono, kuna kitu kinapigwa kwenye lango la biashara. Yuko shahidi, waliweka giza. Leo naondoa giza. Wewe inua mikono, acha Bwana apigane, acha Bwana apigane. Inua mikono, inua mikono. Walisema utoi, sasa unatoa, sasa unatoa. Naita mtaji uliozikwa, naita mtaji uliozikwa. Ramba koraba, ramba koraba, ramba koraba, ramba koraba. Naita mtaji, naita mtaji. Huyu mama ulikula mbegu yake, ulikula mtaji wake. Piga kelele wewe unayekula mitaji, na kunyonga kwa moto, na kunyonga kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo. Piga, inua mikono, napitia mitaji, taji ya biashara, taji ya kazi, taji ya kazi. Walisema huyo ni mtumwa wetu, ni mtumwa wetu. Leo na wanyang'anya waliokunyang'anya mtaji, taji wako, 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 taji wako. Inua mikono, malaika wa Bwana wanapita, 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 wanapita. Operation wanapita. Malaika wa Bwana, Bwana, rakatakasa, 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 rakasakaba. Zaka ni shahidi, zaka ni shahidi. Inua zaka yako, zaka ni shahidi, zaka ni shahidi. Pepo anapigwa, waondoke kwenye biashara. Zaka ni shahidi. Rakamako, rakamako. Inua shahidi huyo, akutetee leo, akutetee leo. Orabaka, inua mikono yako, inua mikono yako. Napiga, napiga. Inua mikono. Rakasaka, aliyenyang'anywa utajiri, aliyenyang'anywa fedha, aliyenyang'anywa mali, wanyang'anye mali, wanyang'anye uchumi. Oh, tangaza hukumu, tangaza hukumu juu ya wachawi, tangaza hukumu juu ya waganga. Semea sadaka yako, tangaza hukumu. Wanaliwa, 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 wanaliwa. Piga, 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 kemea, kemea kwa nguvu. Yorabasa, zaka ni shahidi, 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 zaka ni shahidi. Kila mtu inua mikono. Raka saba, napiga miungu ya ukoo, ya kabila. Zaka ni shahidi, inua mikono. Zaka ni shahidi. Bado dada, usinyamaze, tangaza, tangaza haki yako, tangaza haki yako, tangaza haki yako, tangaza haki yako, tangaza haki yako. Zaka ni shahidi, zaka ni shahidi, zaka ni shahidi. Inua zaka, sema, inua zaka, sema. Wanafyatuka, wanafyatuka. Walifanywa mtumwa, walikuuza uwe manamba. Piga, kataa kwa mtumwa, kataa kwa mtumwa. Inua mikono. Raka saidabo, raka saidabo. Kanisa, inua mikono. Naiona nuru, naiona baraka, nauona ushindi, naiona heshima yako. Walikunyang'anya cheo, cheo kinaachiliwa. Walikunyang'anya ndoa, ndoa inaachiliwa. Walikunyang'anya watoto, watoto wako baraka zako zinashuhudia. Rakama, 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 rakama. Inua mikono, sema baba, sema mama, juu ya kampuni yako, juu ya kiwanda chako, juu ya kiwanda chako. Omba kanisa la Bwana, omba mama. Zaka ni shahidi, zaka ni shahidi, zaka ni shahidi. Anashuhudia, anashuhudia, anashuhudia. Inua mikono, anashuhudia. Rakama, namuona bibi anapinduka, kigoda kinapinduka, kigoda kinapinduka. Walisema nenda uendako hautapata. Huu ni mwaka wako wakupata, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Orabasakaba, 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 orabasakaba. Omba mama, omba dada, omba kaka, omba kaka, kwa jina la Yesu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji.
Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.